Kwa majina naitwa Mariam, naishi wilaya ya Kinondoni. Mimi ni mwanga katika hili tukio lililotokea la huyu dada anaitwa Hope, au kampuni yake ameisajili sasa hivi kwa jina jipya inaitwa Mall Furniture ambayo ipo Jangwani Plaza, roundabout ya kwenda Jangwani Sea Breeze. Huyu dada alianzisha masuala ya michezo kwa lengo la kusema kwamba ana nia ya kukwamua watu kiuchumi, lakini badala yake imekuwa ni tofauti na tumekuja kugundua kwamba ni tapeli mkubwa, yani aliyoshindikana sana. Kama mimi binafsi nilikuwa nimeingia kwenye mchezo wa kila siku 21,000 na nilikuwa nina majina 10 ambayo jina moja nilikuwa natoa, kila siku nilikuwa natoa 210,000. Nilitakiwa kupokea tangu Januari tarehe 21, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kupokea hela yoyote ile, na kila nikimpigia simu alikuwa akiniambia kwamba watu wa BOT wamemfuatilia, kwa hiyo wamemfungia masuala yake ya nini ya pesa, kwa hawezi kutoa pesa ya aina yoyote ile. Badala yake sasa nikaja kumpigia tena. Nilipokuja kumpigia akaniambia hilo swala ameshalifuatilia na anasajili kampuni yake kwa njia kwa jina la Vikoba. Alipomaliza kusajili hicho kikundi chake, nikamuuliza umefikia wapi kuhusu masuala yangu ya pesa? Akaniambia nitakulipa tu, wewe vumilia, ila sasa hivi nimefikia limit, ikifika saa 6 usiku nitakuingizia pesa. Kila nikimuuliza ananichenga, kila nikimuuliza ananichenga, na mimi naishi mkoani. Kwa hiyo baadaye nikaja hapa Dar ili kufuatilia hili swala langu. Baada ya kufuatilia nikaambiwa kwamba amelazwa Rabininsia. Nikaenda hospitali kweli nikamkuta hospitali. Lakini nilipomkuta hospitali pale alikuwa ni mzima kabisa, lakini alikuwa anaogopa masuala ya madeni na watu walikuwa wengi sana hospitali. Baada ya hapo akatoroka hapo hospitali. Baada ya kutoroka hospitali tukaanza kumfuatilia kwenye simu. Kila ukimpigia simu hapatikani. Kila ukimpigia simu hapatikani. Kwenye magrupu wameanza taharuki, magrupu mbalimbali, maana alianzisha magrupu zaidi ya 10. Na kila ukifuatilia magrupu yote anadaiwa, na majina yote ya juu 1 mpaka 20 huwa anajiweka yeye mwenyewe. Kwa watu wakaanza kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia na kuja kujua vitu vingi, vitu vingi sana. Na analeta jeuri, anasema kwamba kuna mtu ambaye anamsimamia ni polisi, ambaye ni bwana wake, anasimamia kila kitu chake, kwa hiyo hatuna lolote la kumfanya. Kwa sisi kama wananchi wa hali ya chini tupo wengi, yani tupo wengi sana, na anadaiwa zaidi ya milioni 600, yani 800 sijui huko zinafika, kila mtu akiongea. Kwa hiyo watu tukaanza kufuatilia, tunaenda nyumbani kwake, nyumbani kwake hayupo, ofisi yake amefunga. Tumekuja kugundua kabisa na hata pale ofisini ameshapewa notice, anadaiwa sana, maana alikuwa analipa miamala feki ya kodi. Kwa hiyo wakabidi wampe notice. Na vile vitu vilikopo pale ndani ya ofisi yake sio vya kwake, vya mdada mmoja anaitwa Sesi, naye yuko hapa katika ile grupu, na yeye atakuja kuzungumza kwa wakati wake, ndio furniture zake zilizopo pale. Kwa hiyo dada hana kitu chochote kile, hana kitu chochote kabisa. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, utusimamie sisi wanawake wajasiriamali wanyonge, tunajibana kweli kweli, tunaacha familia zetu, tunaenda kufanya kazi tuweze kupata pesa ili tuweze kujikwamua kiuchumi, lakini mwisho wa siku tunakuja kutapeliwa na mtu ambaye yani ni binti tu, ni mdada, lakini tulimwamini kutokana na yeye the way alivyokuwa anajiweka na anavyoongea na sisi vizuri. Kwa hiyo tukasema huyu ni mtu mzuri, lakini tumekuja kugundua ni tapeli, tena ni tapeli aliyoshindikana. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu uangalie ili swala, uingilie. Tunamwomba mkuu wa vituo, mkuu wa polisi, wa mapolisi wote Tanzania aingilie kati ili swala. Wanawake tunatapeliwa sana, yani tunatapeliwa kweli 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 kweli. Wizi umekuwa mwingi sana kwa kupitia hii masuala ya michezo au vikoba. Wadada wamekuwa wakianzisha haya mambo na kuanza kutapeli watu. Kwa hiyo tunaomba kama serikali muangalie jinsi gani mnaweza mkaangalia hili swala na mkajua jinsi gani ya kutatua. Mimi kama mimi binafsi nadai milioni 12. Kuna rafiki yangu yeye anadai ndio milioni 133. Kwa hiyo vitu ni vingi, yani ni ana madeni zaidi na zaidi na zaidi, na baada ya hapo yani ni jeuli, ni jeuli, ni jeuli. Pia tunaweza kutoa shukrani kwa kituo cha Mbweni, wao kwa jitihada zao, hasa mkuu wa upelelezi ametusaidia, tumejua huyu mtuhumiwa kweli yuko hapa, lakini mpaka sasa hivi tuko hapa hatujui hatima yetu kuhusiana na hili swala. Lakini huko nyuma ya pazia kuna watu wengi wanalizwa, wanaumizwa, hatujui ni jinsi gani tunaweza tukatatua hili swala. Kwa hiyo kama serikali tunaomba muangalie jinsi gani mnaweza mkatatua hii changamoto.
Wananchi tunaibiwa, yani tunaibiwa kweli kweli.
Kwa majina naitwa Ana Gadieli Ngila. Ni muwanga wa dada mmoja anaitwa kwa umaarufu anafahamika kama Hope, lakini jina lake anaitwa Tumaini Urio. Huyu dada alitukusanya kwenye magrupu kwa dhumuni la kucheza michezo, lakini pia na vikoba. Binafsi mimi nilikuwa kwenye grupu la 51,000. Kwa hiyo tulianza michezo, ilianza toka mwaka jana, lakini wakati tunaendelea na michezo kukatokea sintofahamu baadhi ya magrupu, lakini kuja kuchunguza binafsi, naongelea kwenye grupu langu, karibia majina 10 yote ya mwanzo, karibia 20 yote yalikuwa magrupu yake. Binafsi mimi nikaanza kufuatilia miamala ya wale watu ambao walikuwa wanaonekana kama wamepokea. Kwa hiyo nilivyofuatilia tukajua kweli wale watu hawakupokea. Kwa hiyo ikatokea mzozano, baadaye akaliweka sawa, akasema tuendelee, tukajipa moyo tukaendelea. Lakini kwa sababu kutokana hiyo group la 51,000 kuna watu walikuwa wanacheza na magrupu mengine, kuna wengine wameingia magrupu, wanajikuta wako ndani ya magrupu yote. Kwa hiyo wakatoa feedback za magrupu yao kwamba hata kule kwao watu wa juu zaidi ambao wanaonekana wametikiwa hajatikiwa, kumbe inamaanisha amewatapeli. Kwa hiyo baadaye tukamwambia, tukamuomba, sisi tumecancel mchezo kwa sababu yeye ndo amevunja mkataba kwamba watu hawakupata pesa zao. Tunaomba wale watu wa juu ambao walipokea kwa mjibu wake, na sisi watu tulitoa na miamala tunayo, tulituma na kila uthibitisho wote tunao. Kwa hiyo tukamuomba sisi atuendelee na mchezo, wale watu wa juu wafanyeje, waanze kutuma. Kuanzia hapo ndo sintofahamu kubwa ilipotokea. Kwanza akawa hapatikani kwenye simu, pili alikuwa akipigiwa hapokei, hapatikani ofisini kwake, watu wakienda hayupo. Akatoa muda mpaka Jumatano kwamba anataka ataongea na sisi kila kitu. Jumatano ikapita hakuna lolote. Hapo ndipo watu wakachachamaa. Kiukweli sisi tunaomba sheria, tunamwomba mama yetu Mama Samia. Sisi tulifanya hili jambo kama wanawake na wanaume kujikwamua, tusiibe, tusivamie. Kwa sisi tuliingia kwenye mchezo kwa sababu ya kujikwamua kiuchumi, kuweka akiba, lakini matokeo yake nia yake haikuwa tofauti na malengo aliyotuwekea. Kwa ametutapeli zaidi ya milioni 500. Wakati tunaenda ofisini kwake tukagundua kuwa alikuwa anachezesha michezo ya fancha, kumbe kuna watu pia akawatapeli hizo fancha, na kuna watu pembeni pia amewatapeli pesa nyingi. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ni hela nyingi sana, kwa haraka zinaweza kufika milioni 700. Kwa hiyo kinachotuuma kwenye group letu, sikosei, kuna group kati yetu moja, kuna dada ambaye mtoto wake alikuwa anatakiwa akafanyiwa operation, utumbo huko nje, ametuma mpaka kwenye group ile picha kumuomba amuombe huruma, na sisi tukamwambia mpe hata huyu kwa sababu zamu yake 2,750,000. Alikataa, na ukiongea na kublock na kuleftisha. Kwa hiyo sisi tukafuatilia sheria, tukaenda baadhi ya vituo vya polisi kadhaa. Kwa kweli kuna baadhi ya vituo vya polisi vilitupa ushirikiano, vingine ushirikiano ulikuwa zero, kutokana na sitofahamu nyingi sana nyuma ya huyu mtu. Ikiwa serikali na jeshi la polisi tunaliomba kindakindaki litusaidie, kwa sababu inaonesha iko nguvu ambayo anaitegemea nyuma yake inampa kiburi, na ndio maana toka day one tunamtafuta huyu mtu, ni analukaluka, hapatikani, na sio kama ameshindwa kupatikana, ila tunashukuru maaskari leo Ambweni na jitihada zilizojitokeza leo ameweza kupatikana, lakini bado imeonekana kwake kiburi na dharau kisicho cha kawaida. Kwa sisi kama wanyonge kwenye taifa hili tunaojitafutia kwa halali, tunaomba kupaza hii sauti, tunaomba ikufikie jeshi la polisi, Muliro baba yetu unayesaidia watu, utusaidie hili jambo, maana hatuelewi mustakabali wa hili jambo. Tunaomba vyombo vyote vya usalama lifuatilie hili jambo kwa umakini. Tumechoka, tumechoka kiukweli. Kila jambo linaloendelea sisi tumefuatilia, tumepambana na tuna ushahidi wa baadhi ya mambo. Wako watu wengi wanaoshirikiana nao nyuma, marafiki, mpenzi wake, na ni watu ambao wanajua sheria, lakini wamekuwa ndo wanavunja sheria.
Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Mimi kwa jina naitwa Dainesi Lazaro Kileo. Mimi ni muhanga wa Hope Brand. Ni mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo, na nilikuwa nacheza kwake, nilikuwa nacheza kama magrupu matatu, la 3,500, la 41,000 na 51,000. Na tulikuwa tunacheza tunacheza tunaenda mbele, lakini mwisho wa siku tukaona kuna watu ambao hawapokei. Tulikuwa tunaomba kwenye grupu ambao waliopokea watueleze wamepokea kiasi gani na ni wangapi. Kiukweli ushirikiano ulikuwa kidogo, tukawa tunamuomba dada Hope atusaidie, lakini ikashindikana. Lakini akasema yeye kwenye kampuni yake hakuna aliyewahi kutapeliwa na jukumu lolote la kisheria linamhusu yeye, na yeye ni kampuni na imesajiliwa na inatambulika na serikali. Tukamwambia basi sawa, lakini kadri tunavyoendelea kwenye 3,500 ikaja sintofahamu ambayo aliomba akutane na wale wa michezo wote, ilikuwa siku ya Jumatano. Sasa ile taarifa ikatapakaa kwenye magrupu mengine. Katika kuchunguza tukakuta ana majina zaidi ya 11 aliyopokea na mengine geresha ni mengi. Tumemuomba basi yale ya juu atuwekee chini, ambao wale tuliotoa tuweze kupata haki yetu kwa wale wa juu, lakini pia nayo imeshindikana. Tumempigia simu anakuambia nitafanya hivyo, lakini imeshindikana. Simu zetu hapokei, kupatikana hapatikani. Mimi kama mjasiriamali, kwanza namuomba Mama Samia atusaidie sisi wanawake ambao tunajituma. Tumeamua kutoka manyumbani, hatujalala, tunatafuta riziki. Mimi mwenyewe peke yangu namdai 5,368,000. Mimi kama mimi. Kwa hiyo magrupu wengine, kuna wengine wako mikoani hawajaweza kufika, lakini pia nao wanaomba tuwawakilishe, angalau kila mmoja apate haki yake. Tunaamini Mama Samia atatusikia na atatuelewa.
Kwa jina anaitwa Deborah Lucas Rugemalila. Tuko hapa kituo cha Mbweni, kituo cha polisi kwa ajili ya dada yetu anaitwa Tumaini Urio, Tumaini Efata Urio. Huyu dada ana ofisi mbili za furnitures. Ofisi yake moja iko Jangwani Plaza. Tulifika ofisini pale akajitangaza kwamba anachezesha michezo ya vikoba, kwa hiyo tukawa tumewekeza, lakini after muda mchache tukagundua kwamba ni udanganyifu. Alikuwa na michezo zamani, alikuwa anaenda vizuri, lakini baadaye akaanza uongo, udanganyifu na kututapeli. Sasa tumezunguka sana vituoni, vituo vya polisi, lakini ukweli usemwe kwamba polisi walikuwa hawana ushirikiano baadhi ya vituo, kwa sababu yeye mtuhumiwa ana watu wake aliowaweka huko juu kwa polisi, ambao tulikuwa tukifika hivyo vituo tunapigwa danadana. Tumezunguka sana karibia wiki mbili, hatimaye leo tumepata ushirikiano kituo cha Mbweni na tumemkamata. Tunaomba Mama Samia, rais wetu, utuangalie, kwa sababu matapeli kama hawa ni wengi, na mnaweza mkahisi kwamba sisi maybe kwa sababu tumechezesha vikoba, kwa sababu maybe hatujui tunachokifanya, lakini ukweli ni kwamba benki zipo na vikoba vipo, kila mtu anawekeza anapojisikia. Sawa. Kuna vikoba kama hivyo, ukipata mtu ambaye ni mwaminifu, malengo yako yanafika, lakini ukutana na watu kama hao ambao ni matapeli, ndio hivyo unaishia kulia. Tunamwomba Mama Samia adili na watu kama hawa, kwa sababu watu kama hawa ni wengi na viburi.
Kwa jina naitwa Mariam Adamu Ahmedi. Mimi nilikuwa nacheza mchezo kwa dada mmoja anajiita Hope Brand Limited. Huyu dada ana ofisi yake iko Mbezi Beach. Kwa hiyo alikuwa anachezesha mchezo kwa kutumia njia ya halali, akatuaminisha sisi kama wachezaji kwamba yeye ana ofisi yake, tucheze mchezo kujikwamua umaskini. Kwa hiyo akatuchezesha kwamba sisi wenye hali ya chini na wale wenye hali ya juu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa nacheza mchezo wa 3,500 ambao nilikuwa nalipa 7,000 kwa siku. Nilikuwa nacheza majina mawili. Kiukweli hiyo 7,000 yenyewe kuipata ni changamoto kwa sisi ambao ni maskini wa hali ya chini, tunafanya kazi ngumu, unakuta mtu unaweza kwenda kufanya usafi, unatembeza mboga, unafanya kazi ngumu asubuhi mpaka jioni, una watoto, watoto wanataka kula, lakini ile pesa unaipata unashindwa hata kuwanunulia watoto chochote kile, unaenda kulipa mchezo. Na alituaminisha kwamba yeye anatutoa katika umaskini kutufikisha katika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa napambana, nilikuwa naweza kuondoka nyumbani asubuhi nikarudi nyumbani saa 1. Naweza nikawaacha watoto wangu hawajala hata chochote, ni mradi nipambane nipate hela ya mchezo.
Lakini kibaya zaidi, kumbe ikaenda ikafikia mpaka hatua kuna mtu alitakiwa kupokea hela kuanzia tarehe 8 mwezi wa pili, kumbe hela alikuwa hajapewa. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba, na sio wanadai, ni kwamba yule dada ameweka jina la kwanza mpaka la 20 ni majina yake yeye peke yake anapokea mwenyewe. Na mpaka mimi naingia kwenye ule mchezo nilimpigia simu nikamwambia Hope, mimi ni maskini wa hali ya chini, nataka kucheza mchezo ili nijikwamue kwenye umaskini. Akaniambia, Maria, mimi nimepanga kuwafikisha watu wenye hali ya chini kama nyinyi kufikisha ndoto zenu. Kwa hiyo mimi nilimueleza nikamwambia Hope, mimi na mama yangu kiukweli mimi maisha yangu ni magumu na mama yangu anaishi mazingira magumu. Kwa hiyo nilikuwa napambana kupokea hiyo hela ili nimsaidie mamangu nimtoe huko kijijini. Mamangu mimi ni mgonjwa wa saratani na ni mgonjwa anaumwa kansa ya koo. Nilikuwa nataka nimtoe kule polini nimlete huku mjini atibiwe. Kwa hiyo nilikuwa naitegemea hiyo hela ya Hope nitakapoipokea ndio niweze kumsaidia mamangu kumtoa huko kumleta kwenye matibabu. Lakini mpaka dakika hii napata shida, ukimpigia simu hapokei, simu zote amezima, ukienda ofisini kwake hapatikani. Kiukweli yani anatuweka katika wakati mgumu. Sisi kama maskini wa hali ya chini, kina mama tunaojitafuta ili kukwamua kipato chetu, kujitoa katika umaskini na kusaidia familia zetu kama hivi wazazi wetu ambao wana matatizo. Tunamuomba Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa wanyonge, atusaidie sisi Watanzania ambao tunatapeliwa kwa njia kama hii, kwa sababu mtu ni Mtanzania mwenzetu, anajua sisi ni maskini, tunatafuta pesa kwa hali ngumu, kwa mazingira magumu, anasubutu kututapeli mpaka sisi ambao tuna mazingira magumu, kwa kutuaminisha kwamba anachezesha kihalali na tunamwamini. Na katika kutuchezesha alikuwa anatuambia tutume vitambulisho vya kula au kitambulisho chako cha udereva au cha NIDA ili ndo akuweke kwenye mchezo, na tulikuwa tunatuma. Na bahati nzuri sisi miamala ambayo alikuwa anatutumia, tulikuwa tunamtumia hela tunayo, kwa sababu ilikuwa kila siku mtu lazima atoke. Kwa upande wangu mimi nilikuwa natakiwa nitume hela kila siku, lakini nilimuomba, nilikuwa napambana nahangaika huku na kule, nilikuwa namtumia hela ya mwezi mzima, nilikuwa natuma 217,000 kwa kila jina, kwa sababu kwa jina moja nilikuwa natuma 3,500, kwa majina mawili nilikuwa natuma shilingi 7,000, ambayo 7,000 kwa mwezi ni 217,000, ila inategemeana na mwezi unaishia siku ngapi. Sisi tunamuomba Jumanne Muliro ambaye ndo askari wa kanda ya Dar es Salaam, tunaomba atusaidie kuingilia kati sisi wa Tanzania, atusaidie kwa sababu hiki kitu kimefanyika kwetu, kitakuja kufanyika kwa watu wengine. Anatudhulumu sisi wanyonge wa hali ya chini. Tunaomba huyu Hope akamatwe, achukuliwe hatua na pesa zetu aweze kuturudishia, kwa sababu wengine tumebaki hatuna hata kianzio. Mtu unalala unaamka, hujui unaenda wapi, hujui unaanzia wapi. Kiukweli Hope ametuumiza, yaani mimi wa hali ya chini, na hata kama awe ni mtu ambaye hana hali ya chini, mtu ameingia kwenye mchezo kwa sababu ya malengo yake, ametuumiza, ametuumiza. Tunaomba serikali iingilie kati, na bado anadai kwamba yeye ana mwanaume wake ambaye ni askari wa Oysterbay, anasema yeye ana bilioni 1 kwenye akaunti. Kwa hiyo hatusimbabaishe, hatuwezi kumfanya chochote. Kwa hiyo hiyo bilioni 1 yake anaodai kwamba anayo kwenye akaunti, tunaomba atulipe sisi maskini.
Kwa jina naitwa Ahmed Ali Kunambi, ni mwanga wa hii kampuni ya Hope Brand Limited. Nilikuwa nashiriki katika mchezo wa 51,000. Kwa sababu ni mwanga, naiomba serikali pamoja na jeshi la polisi, kwa sababu huu mchezo ulikuwa ninaucheza kama ni malipo yangu ya ada. Sasa kama hivi limetokea issue ya udanganyifu, mimi kama mimi nimekuwa victim namba moja zaidi, kwa sababu hii nilikuwa naitegemea katika issue ya ada na vile katika issue yangu ya maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo tunaiomba serikali pamoja na kamanda wa jeshi la polisi Mheshimiwa Jumanne Muliro atusaidie katika hili. Sisi ni wananchi wanyonge, tunapambana katika maisha yetu ya kila siku. Inapotokea mtu kama huyu mmoja anatukwamisha, inakuwa ni nini inakuwa ni pingamizi zaidi katika issue ya maendeleo sisi pamoja na serikali kwa ujumla.
Kwa sasa hivi kwa michango nilioshiriki mpaka sasa hivi ninadai milioni 4.
Kwa jina naitwa Silvanus Reveriani Karira, ni mmoja wapo wa muhanga wa huu mchezo ambao alikuwa anachezesha Opo. Opo huyu ni tapeli, na utapeli wake huu utakuwa ni nyuma yake kuna mtu ambaye anamsaidia, ambaye ana nguvu kuliko sisi. Kwa sasa sisi ni maskini. Mimi kama mimi nilikuwa nadai milioni 6.5 ambayo nilikuwa nacheza mchezo 41,000, lakini kila tukiangalia kwenye magrupu kuna wengine ambao wanapiga kelele, wanasema bwana huyu mtu mbona anaenda tofauti na tulivyokuwa tumekubaliana. Huyu mwingine anasema bwana jamani, huyu mtu sasa hivi amebadilika. Tumekuja kugundua kwamba amebadilika kwa sababu majina 20 ya mwanzoni yote amepokea yeye kama yeye, kumbe ni ya kwake, ambapo sisi tulikuwa tumepanga bwana, wewe ukipokea jina la kwanza mwingine anapokea jina la pili, hivyo kinamba kinamba. Lakini sasa imebadilika, ila kutokana mama yetu anaweza akatusaidia. Mama, tunaomba msaada, utusaidie. Mfano kama mimi na familia ya watoto watano wananitegemea, bado mamangu kijana ananitegemea, inakuwaje? Hiyo milioni 6 ningeipata, na maana nisingeendelea kupanga kwenye nyumba za kupanga, ningeenda kujiwekeza Madare huko. Sasa inakuwaje? Ukifika hapa polisi penyewe ndio hivyo. Mara anakuambia nenda unakokaa ndo ukatoe taarifa, wakati mtu mwenyewe yuko hapa. Natoaje taarifa wakati mtu mwenyewe muhusika ambaye namdai ashakamatwa yuko Mbweni? Inabidi nije Mbweni kudai hela yangu na nijue napataje hela yangu mimi. Kama huyo mume wake anasema kwamba yeye kwenye akaunti yake ana bilioni 1, basi hiyo bilioni 1 atutolee sisi ambao ametudhulumu, atugeie. Mama, tunaomba msaada wako.